Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Father Libe TZ Learning Desk. Subscribe katika channel yetu ya YouTube. Niko moja kwa moja mubashara katika channel yetu ya YouTube, Facebook na peji zetu hizi. Kwa hiyo utatufuata tu ukiandika Simon Liberio utanipata. Leo hii tunaangalia faida 15. Zifahamu faida 15 za kusoma vitabu. Je, wewe ni kati ya wapenzi wa kusoma vitabu? Je, ulishawahi kujiuliza kwa nini usome vitabu? Je, vitabu vina motisha gani katika maisha? Leo hii nakupatia siri. Mimi ni moja kati ya waandishi wa vitabu. Kimoja wapo ni hiki hapa, kinaitwa Fumbo la Ukombozi, kitabu hiki. Kwa hiyo zijue kwamba hivi leo hii kuna watu duniani wanapenda kusoma vitabu, na yapo mataifa ambayo yameonekana yanaongoza katika kusoma vitabu. Mojawapo ikiwa ni kile kitabu, mojawapo ikiwa ni taifa la wa Amerika na wengine wakiwa wa China. Hao ni kati ya mataifa ambayo yanaongoza kwa kusoma vitabu sana, yani ile kuwa na hobi. Leo hii nitakupatia mambo 15, faida 15 za kusoma vitabu. Kwa nini usome vitabu? Faida ya kwanza kusoma vitabu ni kwamba hukuwezesha kufikiri kwa kina. Unapokuwa msomi wa vitabu unakuwa mtu wa mawazo mengi sana, na unachokiongea unakiongea kwa mantiki, unaongea kwa mifano, unaongea kwa facts, unawashika watu. Yaani maana yake ukiwa msomaji wa vitabu utawabamba watu, hata namna ya kuongea utawagusa, yaani utawagusa watu namna ya kuongea, namna ya kueleza mambo yako utayaeleza kiuweredi, katika uweredi mkubwa. Hiyo ni faida ya kwanza kabisa kwamba akili yako itaweza kufikiri kwa kina. Faida ya kwanza ya kusoma vitabu ni kwamba utaweza kufikiri kwa kina, mawazo yako yatakuwa ya kidhahabu dhahabu. Faida ya pili ni kwamba hukuongezea maarifa mapya. Unaposoma vitabu unapata maarifa mapya. Okay, kumbe kitu hiki kilianzishwa mwaka huu. Oh, kumbe kitu hivi kinakuwa hivi. Kumbe namna ya kujiepusha na magonjwa au namna ya kufanya kitu fulani, namna ya kuboresha kilimo, namna ya kuwa mwanafunzi bora. Kwa hiyo kuna vitabu vingi vinaelezea. Kwa mfano mimi kitabu changu hapa naelezea ni kitabu cha maisha ya Wakristo, sisi Wakristo. Kwa hiyo ninaelezea hapa kwamba asante sana, asante baba paroko huyu Sylvester. Okay, Sylvester. Okay. Aha. Kwa hiyo unasema Fumbo la Ukombozi. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki Wakristo watajua kitabu hiki kina faida gani. Kwa mfano unapotaka kusoma kitabu kwanza unaangalia, unapokishika kitabu unaangalia kwanza mwandishi ni nani wa kitabu. Msomi, mwandishi ni nani? Kwanza kabisa mada gani, mwandishi gani? Alafu unakuja unafungua ukurasa wa kwanza na wa pili, alafu unakutana na yaliyomo. Ukiwa msomaji mzuri wa vitabu, yaani unaweza ukavisoma vitabu 100 kwa nusu saa tu ukiwa library. Na wakati mwingine binafsi mimi nikienda library au nikienda bookshop, kuna vitabu sinunui kwa sababu nakuwa nimemaliza kusoma hapo hapo. Unaangalia yaliyomo, basi unakuwa tayari ushamaliza. Ndio maana wakati fulani Ulaya na Amerika na nchi nyingine vitabu vinakuwa vimefungwa ili usifungue, kwa sababu ukifungua ni kama umesoma, kama magazeti wanavyofunga. Kwa hiyo ukiangalia, okay, utashika kitabu hiki utasema sasa Father Simon Liberio ameandika, okay, utasoma utasema okay, sura ya kwanza ni kama Yesu alikuwa Mungu na mtu alifahamuje mambo ambayo angempata. Je, Yesu alijiandaaje kuyapokea mateso hayo makali? Yesu anatiwa nguvuni, Yuda ndiye msaliti. Unasoma yote, unasema hiki kitabu tayari nimeshamaliza, huhitaji kununua. Au unaweza kununua kwa sababu ya marejeo. Kwa ndio maana vitabu vingi vinakuwa vimefungwa ili mtu asije akasoma akaweza kupata ujumbe kabla hajaulipia. Kwa hiyo unaposoma vitabu unaongeza maarifa mapya, unajipanua kimawazo, unajipanua kifikra, unajipanua kimtazamo, unakuwa mtu mpya.
Mwanafalsafa mmoja anaitwa Confucius anasema, Mchina huyu nampenda sana, anasema unakuwa junzi, you become junzi. Kwa hiyo kwa msomaji wa vitabu sana, una mawazo mapya unayapata, elimu mpya, falsafa, dini, maandiko matakatifu yamehifadhiwa katika Qur'an tukufu Al-Karim, Qur'an, katika maandiko matakatifu, Biblia takatifu, majuzu, mapokeo na kadhalika. Vitu vingi vimefichwa, hekima, busara, falsafa, mang'amuzi, kanuni za kimaisha zimejificha kwa hivi vitabu. Kwa hiyo ni lazima ukazifichue kwa kusoma kitabu. Kwa hiyo ukisoma vitabu utapata maarifa mapya. Faida nyingine ya tatu ni kwamba hukuongeza uwezo wa lugha. Mimi nina chaneli yangu hii ya YouTube, tunafundisha lugha 9, imeandikwa Libe TZ 9 Languages School, ndio inaitwa hiyo chaneli ya YouTube. Kwa hiyo ninafanya utafiti, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia miaka 30 ijayo tutakuwa tumefika pazuri, nikifika. Yote ni inshallah Mwenyezi Mungu akituwekea ulinzi na usalama wa maisha na nguvu na afya na uwezo. Kwa hiyo unaposoma vitabu unaongeza uwezo wa lugha. Hiyo ni namba 3. Hapo tunajifunza lugha Arabia, anatakalam lugha Arabia, ana abuna Simon fi al-Kanisa, ana mudarisu fi lugha Arabia wa Fransia, haya atakalamu lugha Arabia, walakini ana atakalamu lugha Fransia. Je suis abbé Simon, le prêtre de Kigoma diocèse. Je connais parler petit à petit le français, l'anglais avec monde arabe, arabique. J'ai habité à Kigoma et je suis le professeur de multilingue français, l'anglais, arabique. Bienvenue. Kwa hiyo unapokuwa msomaji wa vitabu unaongezea lugha pia, unakuwa tajiri kwa sababu vitabu unakuza lugha yako, kwa sababu katika vitabu utakutana na misemo mipya, misamiati, tuseme vocabularies nyingi ndio kama maneno. Kwa hiyo msomaji wa vitabu atatajirika kuwa na maneno mengi, misemo, namna ya kueleza mambo na kadhalika. Faida ya nne, vitabu hukuburudisha. Vitabu vinaburudisha. Vitabu vinaburudisha. Unaposoma vitabu basi unafurahia, una enjoy kama story vile, matukio yalikuwaje. Kwa hiyo vitabu vinaburudisha. Faida ya tano ya kusoma vitabu, hukupa hamasa. Kuna vitabu hapa mbalimbali tumesoma, vipo unapovisoma vitabu vinakupa hamasa, vinakujenga kifikra, vinakuinua hata kama ulikuwa umekata tamaa, unajiinua. Ndio faida za kusoma vitabu. Kwa hiyo unapata hamasa, unahamasika, unasema if men and women did, why not me? Kama wanaume na wanawake waliweza, kwa nini mimi nisiweze? Na mimi ni nani? Naweza. So vinakuhamasisha, vinakupatia morali, vinakupatia mukali, vinakupatia ile awareness, vinakupatia self consciousness, unajiconscientize, unajitambua, utambuzi. Kwa hiyo faida hiyo ni kwamba vitabu hii hukupa hamasa, hamasa ya kufanya vitu, hamasa ya kuendelea, hamasa ya kutokata tamaa, hamasa ya kubadilika. Namba 6, faida ya kusoma vitabu hukuokolea pesa au kupatia pesa. Kwa mfano vitabu hiki nauza shilingi 10,000. Kwa hiyo mtandaoni vinapatikana, nina ebook, ukitaka soft copy shilingi 10,000. Kuna vitabu Utatu Mtakatifu vinapatikana soft copy 10,000. Kuna vitabu vya hamasa 10,000. Kuna vitabu vya maisha ya Yesu 10,000. Kuna vitabu viwili vya Roho Mtakatifu 10,000 10,000. Kwa hiyo ukiuza kama vitabu 10 kwa watu 10 basi una 100,000 siku hiyo, yani nusu saa tu una 100,000. Kwa hiyo ukiandika vitabu 100 ukazidisha mara watu 2,000 basi walionunua vitabu. Kati ya Tanzania watu wasomaji vitabu labda bilioni kadhaa, basi wanunue watu 100,000 kwa 10,000 10,000, una shilingi ngapi? Kwa hiyo uandishi wa vitabu pia unakupatia pesa, yani ni moja ya ujasiriamali. Kwa hiyo unakuwa vizuri. Japo lengo na madhumuni sio kutafuta pesa, lakini pesa zinakuja baadaye, kwa sababu hata Yesu mwenyewe anasema Yesu Kristo kwamba mtenda kazi anastahili ujira. Kwa mfano muda huu ninarusha vipindi hivi sasa hivi ni usiku, ni saa 8, sasa hivi ni saa 8:03 usiku. Hapa natoboa hapa usiku, huu ni usiku saa 8:03 usiku. Kwa hiyo unafanya kazi pia yenye matunda, si ndio? Hatupotezi muda wala hatuuzi sura. Kwa hiyo vitabu havihitaji umeme wakati wa uandishi, mafuta, matengenezo ili kufanya kazi. Baadhi ya vitabu vingine pia hufundisha mbinu mbalimbali za kuokoa pesa. Hali kadhalika kusoma vitabu kutakuokolea pesa nyingi ambazo ungezitumia kwenye masuala kama vile starehe na kadhalika. Kwa hiyo mtaalamu mmoja, rafiki yangu tuseme, mtaalamu mmoja nimsifie, padri mwenzangu wa jimbo la Bukoba, ndiye aliyetufundisha mwanzoni lugha ya Kijerumani, anaitwa Padri Almachius. Alitufundisha akatupatia msemo mmoja, ni mwana darasa wangu, akasema empty your pockets feed your mind, yani maliza pesa yako ili utajirishe kichwa chako. Kwa hiyo maliza pesa zako kwa kununua vitabu ili kichwa chako kitajirike. Huyo ni Almachius father, anafanya masomo yake UDSM wa jimbo Katoliki la Bukoba. Kusoma vitabu, faida ya 7, hukuwezesha kutumia muda vizuri. Kwa hiyo usomaji wa vitabu vinakufanya utumie muda vizuri, badala ya kuamkia kwenye vijiwe, kwenye kahawa, kupiga majungu, kuzungumza mafanikio ya wengine, kwa sababu hapa duniani kuna watu wao kazi zao ni kuzungumza maisha ya wengine, na hilo ndilo kundi la tatu ambayo mwanafalsafa mmoja alisema kwamba kundi la tatu la kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni kundi ambalo linazungumzia kuhusu watu wengine. They speak about other people, they don't speak about the progressive things. Hawazungumzii mambo ya maendeleo, wanazungumza mambo ya watu wengine. Hiyo ni faida, huongeza uwezo, hukuwezesha kutumia muda vizuri. Hiyo ni faida ya kusoma vitabu ya 7. Faida ya 8 ya kusoma vitabu, huongeza uwezo wa uandishi. Kwa kadri unavyoandika kitabu cha kwanza, unapokiona, kwa mfano nilipokuwa naandika kitabu hiki cha kwanza, niandika kitabu cha kwanza, baadaye nikatoa version, niandika version ya kwanza, toleo la kwanza, baadaye nikaliandika toleo la pili, una improve kidogo kidogo. Kwa hiyo na tunaandika vitabu, na malengo ni kuandika vitabu 100. Malengo yangu ni kuandika vitabu 100 katika maisha haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akipenda. Yakobo mtume anasema wapagani husema tutaonana kesho, lakini wanaomtambua Mungu na kumpenda wanasema tutaonana kesho Mungu akipenda, kwa sababu yote hatuwezi tukafanya lolote bila Mungu. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu. Faida nyingine ya kusoma vitabu, inakufanya akili yako iwe na kumbukumbu, kumbukumbu kali. Unakuwa na kumbukumbu kali, kumbukumbu kali. Kwa hiyo wengi ambao ni wasomaji wazuri wa vitabu wamekuwa na kumbukumbu kali, yani kumbukumbu nyingi, kumbukumbu nzuri. Hata uzeeni unakuta mtu anakupatia taarifa mnapoongea na wazee wa zama zile, acha zama hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu, zama ambazo vijana wengi wanajikuta wanatembea na sabufa masikioni. Huwezi kuwaza vitu vya maana, huwezi kuthink big, muda wote unasikia makelele tu. Na wataalamu wanasema mawazo mazuri, mawazo ya maendeleo yanakuja katika ukimya. Kwa hiyo you need silence. Sasa you need silence, unahitaji ukimya. Na mwisho mwishoni utakuta vijana wengi unamkuta anaongea tu ya ya ya, yuko mitaani, yuko njiani, na wakati mwingine mpaka wanagongwa na gari, wanagongwa na pikipiki, kwa sababu hana concentration ya mawazo mapya. Yeye anasikiliza mziki, na basi hayo mambo yanawafanya vijana wengi na watu wengi wasiwaze vizuri, kwa sababu kuna kelele, mziki unashinda kichwani. Kwa hiyo mawazo ya akili na mawimbi ya safari za kimawazo kichwani zinavurugika. Kwa hiyo hawezi kuwa na mawazo chanya, hawezi kuwa na vitu vya kutisha sana, hata point hana, kwa sababu zinavurugwa. Faida nyingine hukupatia faida Ya saba tumesema kukuwezesha kutumia muda mzuri, lakini faida ya nane kuongezea uandishi, unakuwa unaboreka, lakini pia kuboresha afya yako. Uandishi wa vitabu unakupatia afya njema, kwa sababu vipo vitabu ambavyo vinakuliwaza, vipo vitabu ambavyo vinakupa moyo, vipo vitabu ambavyo vinakuambia inuka, usibaki umelala. Vipo vitabu ambavyo vinakuambia bwana, songa mbele, usikate tamaa. Kama hicho kitabu kimoja nimeandika, usikate tamaa, unaweza. Kuna vitabu ambavyo vinakuambia wewe siye mwenye matatizo. Kuna kina Ayubu, kuna kina Yesu, kuna kina nani, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikimbilia toka Maka akakimbilia Madina, watu wanataka kumuua. Kwa hiyo hiyo yote ujue kwamba kuna matatizo, kuna upinzani katika maisha. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza. Kina Nelson Mandela wamefungwa zaidi ya miaka 29. Kina nani wengine wameteswa na ubaguzi, wamefungwa. Kina Robert Mugabe wamefungwa miaka na miaka magereza na dola za kikoloni, lakini hawakukata tamaa. Kwa hiyo unaposoma hata historia au biografia ya mtu unasema kumbe mimi si wa kwanza, kumbe haya matatizo ni cha mtoto. Kwa hiyo usomaji wa vitabu unakupatia hamasa, unakupatia unaboresha afya yako. Lakini faida ya 10, usomaji wa vitabu unakufanya uweze kujenga hoja, uwe mjengaji hoja, unakuwa na vitu vya mantiki unapozungumza, mtu anasema huyu msomi kweli, yani unashusha mambo yako, unashusha vizuri nondo zako zinakuwa yani unapotoa mada unakuwa na kitu kinachoitwa connectivity, unaunganisha mada zako na watu. Wanasema huyu bwana tungetamani hata kumsikiliza. Yani haujawahi kusikia kwamba kuna watu wanasema huyu bwana aendelee kuongea tu, jamaa ameshaongea zaidi ya masaa matatu manne, lakini unasikia aendelee tu bwana, aendelee, kwa sababu kuna vitu, kuna dhahabu inatoka katika mdomo wake. Yani kama mahubiri ya mtakatifu mmoja anaitwa Yohane Chrysostom, walimuita mdomo wa dhahabu kwa sababu ya zile nondo, yani yale mambo ya kimungu na mahubiri yake, akishika neno la Mungu analitafakari, asiache tu, aendelee, continue, continue, endelea. Na wapo watu pia wamebarikiwa au wamejaliwa kuwa na vipaji vya kuzungumza bila kuchoka na watu bila kuwachosha. Pia unaweza ukasimama tu, yani ile kuanza tu unaanza kuzungumza watu wanaanza kusinzia, unawachosha. Huyu anaongea vitu gani bana, anatuboa. Sasa ukiwa msomaji wa vitabu utakuwa na vitu ambavyo vitawaliwaza hata wasikilizaji, utakuwa na connectivity, utakuwa na utajiri wa mifano ya uhalisia. Kwa hiyo utawasaidia watu na hivi utaweza kuwavuta na hivi utafika pazuri. Kuna watu kama kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza, hayati Nyerere, alikuwa akiongea watu wanasema wow, amevuviwa na Roho Mtakatifu, wow, ametoa wapi haya mambo? Yani unatamani kumsikiliza, yani mpaka leo hata speech zake ukizisikia unaona kabisa zinavutia, yani ziko current, yani anazungumza kinabii. Wapo marais kama kina Barack Obama akishika mimbari yake au akishika meza yake au akishika speech akianza kuongea kama ile speech aliyoitoa, the speech of victory, speech yake ya ushindi, anaongea, ana move watu, yani unaona hata mtu anayekusikiliza mpaka analia, yani umemgusa moyoni, unamshika mpaka sasa wow, yani anajisikia yuko ni mpya kabisa. Kwa hiyo usomaji wa vitabu, na Barack Obama ni kati ya watu wasomi walioandika vitabu vingi. Ameandika The Dreams from My Father na kile kingine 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 vingi ameandika vitabu na wengine. Kwa hiyo unaona mtu akishika anavutia. Wapo mapadri kama kina Titus Amigu, basi unaona anajua vitu vingi kwa sababu anasoma, na ana mifano na hana longolongo, yani ana vitu ambavyo viko facts, kina Father Kamugisha, Father Kaombe, uandishi au kina Father Rwegoshora, unaona kabisa yani wanakuhamasisha, yani anakuhamasisha, unaona kabisa ana kitu kinachoitwa connectivity, akina Father Patrick Mahinja, unaona kabisa kuna kitu tangible, yani tangible unakishikilia, na mafadha wengine sio lazima nikutaje leo. Subscribe, subscribe, subscribe. Kwa hiyo Usomaji wa vitabu unakuweka kwenye next level of thinking, unakuwa na broadened mind, unakuwa na mtazamo mkubwa sana. Nimetaja wachache kina Father John Kurwa, profesa wangu, yuko pale Segerea Seminari pale, canonist, na wengine wengi yani, na wengine basi. Anasema mwingine anasema mwandishi mmoja anaitwa Fran Lebowitz, huyu anasema fikiri kabla ya kuzungumza, soma kabla ya kufikiri. Fikiri kabla ya kuzungumza na soma kabla ya kufikiri. Fikiri kabla ya kuzungumza, soma kabla ya kufikiri. Tu tafakari ya maneno kama yanachanganya. Fikiri kabla ya kuzungumza, yeah. Think before you speak. Soma kabla ya kufikiri. Read before thinking. Basi kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo msomaji wa vitabu atakuwa na nafasi kubwa sana kujenga hoja, hata ongea, hata sema wewe umeamua, wewe sema tu. Kwa hiyo ukiandika, msomaji wa vitabu ana nafasi nzuri sana ya kujenga hoja zake na watu waweze kumuelewa vizuri. Namba 11, faida ya 11, hukuongezea kipato. Nishazungumza, utauza vitabu, utauza kazi, watakuita kwenye semina, kwenye makongamano, utawamwagia nondo, utawapatia dhahabu, mawazo hayo, na watu watafundishika, kwa sababu kizuri tukigawane na wenzetu. Na katika channel hii tunafundisha vitu vingi. Subscribe, subscribe, share ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi maridhawa. Kwa hiyo kuna faida ya 12 ya kusoma vitabu. Kwani usome vitabu? Unaposoma vitabu hukuongezea ubunifu, unaongeza ubunifu. Kwa hiyo unakuwa mbunifu, unakuwa mbunifu, unajifunza kwa wengine. Kwa mfano kama sisi waandishi wa vitabu tunajifunza kwa kina Brian Tracy, waandishi wazuri, akina Robert Schuller wa Amerika huyu, akina Joel Osteen, akina Titus Amigu Kamgisha Faustini, waandishi, akina Rwegoshora, waandishi wazuri, good speakers. Alafu wapo wengi wengi wengi, kina Father Kilian Tereba ambaye kitabu chake kiko hapa Hisia, na vitabu vingine, uongozi, ameandika mambo mengi, na wengine wengine. Basi kina Father Jovitus Mwijage, huyu anafanya kazi Baraza la Maaskofu pale. Vitabu kama hivi ni vizuri vya historia, major events in African history, na wengine siwezi kuwamaliza kuwataja. Kwa hiyo waandishi wako wengi, akina Kiyosaki, ameandika Rich Dad na Poor Dad. Ameandika vitabu vingi kama Fake Money, Fake Friends, Fake Assets. Mzuri sana. Kina nani hao, akina kuna huyu anaandika mambo ya leadership, Maxwell. Maxwell aliwahi kusema the leaders are readers. The leaders are readers. Wasomaji mara zote, wasomaji wazuri wa vitabu mara zote ni viongozi. The readers are leaders. Subscribe channel hii, share na wengine ili wapatie ujumbe huu, usibaki we mwenyewe. Namba 13, huondoa msongo wa mawazo. Kusoma vitabu unaondoa msongo wa mawazo, unajiliwaza. Vitabu vipo vya kuencourage, ndio maana tunasema neno la Mungu ni taa ya maisha yangu. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu linakuongoza, linakupatia mwangaza. Neno la Mungu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unasoma Zaburi za 23, Zaburi ya 65, zote zikielezea ukuu wa Mungu, unamshukuru Mungu. Kadhalika. Kwa hiyo vitabu vina faida hizo. Faida ya 14 ya kusoma kitabu, kuwezesha kuacha tabia mbaya. Kuna vitabu unasoma kabisa unaona vinakukosoa, vinakuchallenge, vinakwambia anza upya mpya, anza upya mpya, anza upya mpya. Yani anza the new beginning, anza mwanzo mpya. Fikiri vizuri, fikiri kikubwa, think big, kama kina Dr. nani huyu? Huyu dokta ambaye alifanya upasuaji ukafanikiwa miaka karibu ya 1983, Mwaka 1983, 1984. Ameandika kitabu juu ya Think Big, Think Big. Ameandika Think Big, Gifted Hands, basi na waandishi wengine wengi wengi wengi. Kwa hiyo vitabu vinakuimarisha. Kuna waandishi wazuri sana hapa Tanzania kama Suleiman Kijogoo huyu, nimenunua nakala zake za vitabu. Ziko nakala za vitabu, ziko nakala 4. Kwamba unapotaka kuwa msomaji lazima uwe mnunuzi wa vitabu, usiwe bahili wa kununua vitabu. Sio kwamba unakuwa na hela nyingi, isipokuwa una reserve, unaweka vitabu. Kitabu cha kwanza cha saikolojia kinaitwa Jijenge Kisaikolojia, shilingi anyway, sio lazima nitaje gharama. Jijenge Kisaikolojia, Suleiman Kijogoo na Neema Mbilinyi. Saikolojia na Maisha, Suleiman Kijogoo, na kitabu cha pili. Kitabu cha tatu, Ijue Saikolojia, Suleiman Kijogoo. Kitabu cha nne ameelezea saikolojia na maisha, kitu kama hicho. Saikolojia na maisha. Basi kuna vitabu vingi. Kwa hiyo kuna vitabu akina Father Kamugisha Faustin na wengine wengine. Basi ni vitabu ambavyo akina Kesi, basi waandishi wako wengi sana hapa Tanzania na kwingine duniani. Kwa hiyo vitabu pia hukuongezea uwezo wa kumbukumbu. Namba 15, unakuwa na kumbukumbu nzuri. Hapa tuna kitabu cha mchungaji mmoja Mwamerika anaitwa Joel Osteen. Ni life coach, inspirer, ni mwandishi mzuri sana. Nina kitabu chake kingine kinaandikwa Friday Holiday, Friday na vingine vingi. Basi mpendwa wa msikilizaji, hizo zilikuwa sifa 15 za kusoma vitabu, na ziko nyingine nyingi za kusoma vitabu. Unaposoma vitabu pia na wewe unavutika kuwa mwandishi wa vitabu. Nimalizie hiyo kwamba mimi mwenyewe nimekuwa msomaji wa vitabu, nikajikuta navutika na mimi kuandika vitabu. Nikasema, nikakumbuka ule msemo wa Chinua Achebe aliandika kitabu cha Things Fall Apart na vitabu vingine. Anasema kwamba if you don't want to read someone's book, write your own. Yaani kwamba kama hutaki kusoma kitabu cha mtu yoyote duniani, andika cha kwako ndio ukisome. Kwa hiyo nilivutika na mimi kuandika vitabu, nikasema na mimi siku moja nije nisome kitabu changu ndio hiki hapa. Kwa hiyo nawakaribisha yeyote anayetaka ushauri tuwasiliane. Kama una kitabu niweze kuhakiki, nikisome, nikusaidie, basi mambo mengine tutazungumza. Mungu akubariki sana. Faida 15 za kusoma vitabu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe. Mungu akubariki sana. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Subscribe, warushie video hii marafiki zako wote kwenye makundi yote ya WhatsApp ili waweze kufaidi. Usifaidi wewe mwenyewe. Mzee Kikwete anasema kizuri kiliwe na wengi. Asante.